Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa MC Malekela, nipo katika eneo la Singida Kaseria, mahali ambapo mkutano mkubwa wa Injili unafanyika. Nami kama mwandishi wako habari nimeweza kufanya jitihada kufika mahali hapa ili niweze kukutana na timu ya wana Sakasaka Injili Vijijini, leta watu kwa Yesu. Na siku ya leo nimeona ni vema tuweze kuwasikia nini msukumo na mzigo walionao katika huduma hii. Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kennedy Joseph.
Kennedy Joseph.
Ndio.
Una nafasi gani katika Sakasaka Injili Vijijini leta watu kwa Yesu?
Aha, katika Sakasaka mimi ni mtumishi lakini ni kiongozi wa Sakasaka alete watu kwa Yesu Kristo, ikiwa ina maana lazima tuwatafute ili wamwamini Kristo kabisa, ndio mzigo wetu.
Naam, kwa nini mlitumia jina la Sakasaka Injili Vijijini leta watu kwa Yesu na lisiwe jina jingine?
Aha, sawa, tumetumia jina la Sakasaka likiwa na maana tafuta tafuta watu uwalete kwa Yesu, yani linatupa nguvu na msukumo wa kuendelea, kwa sababu yani lenyewe linakwambia saka saka, yani tafuta tafuta.
Naam, na nimeona imegusa, hii ni injili inafanyika vijijini peke yake ama na maeneo ya mjini?
Injili hii mara nyingi inafanyika vijijini, lakini hata mjini huwa watu tunaingia, lakini sio sana, ila malengo yetu ni kufikia vijiji vingi vingi ambavyo kidogo injili kufika ni changamoto.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Edward.
Unadhani kwa nini kujiunga na hii timu ya Sakasaka?
Cha kwanza ni kile ambacho Yesu Kristo alisema katika Mathayo kwamba nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Na ukiangalia timu ya Sakasaka dhumuni lao ni kuwatafuta watu ambao katika ufalme bado hawakupata ile neema ya kuijua kweli. Kwa hiyo na kile ambacho pia Yesu alikifanya hata kwetu sisi pia, ambapo mpaka tumeleta Injili huku, kwamba alikuja kutafuta kile ambacho kilipotea. Kwa na sisi pia tuna kila sababu ya kutafuta kile ambacho kimepotea, maana yake tuko katika kushiriki kuifanya kazi ambayo Yesu Kristo aliachia kwa kanisa.
Naam, hapa naona ni Singida, kuonyesha Sakasaka.
Yeah.
Umetokea wapi mpaka kufika hapa Singida?
Mimi nimetokea Dar es Salaam pale kanisa la TAG Manzese B kwa mchungaji Mdobiro, niko nimetokea pale.
Tangu Dar es Salaam mpaka Singida.
Yeah, Mungu ni mwema.
Kuna mfadhili au?
No, mkutano huu tumefanya kwa kutumia vile kipato ambacho Mungu ametupa, mali zetu, sawa sawa na maandiko yanasema kumtumikia Mungu kwa malimbuko ya mali zako. Kwa hiyo tumejitoa wenyewe, wala kuna mfadhili. Wafadhili ni sisi wenyewe watenda kazi.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Joseph Alex. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Naomba unisaidie tu kidogo. Nimepata fasili kwa nini Sakasaka, nimepata mzigo wa Sakasaka ni vipi? Ni namna gani mtu anaweza akajiunga na timu ya Sakasaka leta watu kwa Yesu?
Kwanza Sakasaka lengo lake kubwa ni kutangaza Injili. Sana sana tunalenga vijijini. Lakini namna ambavyo mtu anaweza akajiunga haina shida sana, ni utayari wake tu ambapo anakuwa tayari na haihitaji kusukumwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akawa tayari kwa ajili ya kupeleka Injili vijijini, hivyo anaruhusiwa kuingia ndani ya Sakasaka. Na Sakasaka imekuwa haina kanisa moja, ni mchanganyiko wa makanisa ambayo yanapenda kutangaza habari za ufalme wa Mungu kuwafikia watu.
Kwa manake unaniambia kwamba Sakasaka inabeba watu wenye kiu na shauku na mzigo wa kuona habari za Kristo zinahubiriwa.
Ya ndiyo, Sakasaka inabeba watu ambao wako tayari, kwa sababu anasema enendeni ulimwenguni mote. Anaposema enendeni, maana yake ni kila mtu ambaye yuko na mzigo wa kutangaza habari za ufalme wa Mungu, sana sana vijijini ndio tunalenga, lakini hata mjini tunaingia. Na nipende tu kusema kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa tayari kwa habari ya kutangaza Injili, Sakasaka iko wazi, anaruhusiwa kuingia na kuweza kumtumikia Mungu kwa namna hiyo.
Wow. Huyu ni mwimbaji mmoja mkubwa sana. Huyu ni mwimbaji, hebu njoo kwanza kwa huku ili tukuone vizuri. Huyu ni mwimbaji mmoja mkubwa sana.
Naam, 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 naam.
Kuna wimbo mmoja hivi anaisema mana uruwela mana manake
Uluwela mana. Mana uluwela mana. Mana luwela. Mungu ni mtakatifu.
Sasa hiyo ni lugha gani maana?
Mana luwela ni kilugha ya Kimuha.
Waha au Kiha.
Waha au Kiha, maana Uluwela.
Aha. Sasa ndugu yangu, hiyo ni Kiha. Umefikaje hapa Singida?
Nimefika hapa Bwana kwa huduma ya Injili pamoja na kundi la Sakasaka. Tunasambaza Injili ya Bwana kwa kundi la Sakasaka, tunaleta watu kwa Yesu.
Ndio. Wow.
Amina.
Naam, unazungumza vipi kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wakija kutumika na wewe katika kundi hili la Sakasaka Injili Vijijini?
Kwa waimbaji wa Injili wakija kutumika na mimi, tutamtukuza Mungu, ndashukuru sana kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunaisongesha mbele kwa huduma ya uimbaji. Amina, amina. Ili na wengine wampokee Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kuna namna ile fulani, yani ukiwa unamwimbia Mungu ile, yani kama unavyo unakuwa na furaha, una enjoy sana. Vipi, kuna malipo?
Malipo hakuna, lakini Yesu Kristo yuko ndani yangu. Ameniokoa, amenitoa mbali. Ile wokovu nilionao ndani nafurahi sana kwa sababu ameniokoa.
Naam, naomba unipe tu faida ya mtazamaji. Unamshauri nini kwa yule mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ametanguliza kipaumbele cha fedha kwanza kabla ya kufanya kazi ya Mungu?
Kipaumbele sio kipaumbele kwa ajili ya fedha kwenye huduma ya Mungu. Amekupa bure na wewe toa bure. Kwa hiyo tumtumikie Mungu. Kipaumbele usiweke fedha. Hebu mtumikie Mungu kama alivyokupa kile kipaji kile, kitu kifanye kiweze kuokoa wengine walioko dhambini waweze kuja kwa Kristo, wamjue kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Naam, unaweza katupa kionjo kidogo cha wimbo mmoja unaoupenda?
Mana uluwela mana, mana uluwela mana.
Huyo anaitwa Eliudi. Eliudi ametoka Kigoma na sasa yuko Singida kimhubiri Yesu kwa namna ya uimbaji. Basi usichoke kufuatilia. Hii ni Malekela TV kwa update mbalimbali zitakazoendelea kujiri hapa Singida na maeneo mengine. Mungu awabariki. Amen.
Malekela TV.